Kuna watu wanasema usioe mwanamke akawa kakuzidi mambo matatu. Ana ilmu, hayo maneno ya watu, lakini sio ukweli ulivyo. Usije ukaoa mwanamke kakuzidi kwa elimu, ana digiri zake za vyuo vikuu huko, wewe una form 4 yako, huyu hatawaliki, humwezi. Na kila kitu atajiona yeye msomi kuliko wewe, wewe mjinga tu, wewe umebahatika tu ile kuwa yeye kakubali awe kwako, atakudharau. Wanasema watu, lakini sio uhalisia. Na wanasema usioe mwanamke akiwa kakuzidi kwa umri, atakuona siku zote kama mwanawe au mdogo wake. Na wanasema usioe mwanamke kama kakuzidi kwa hela anazo, yaani wewe unakuwa pale kama mtumwa tu kwake, atasema wewe ndo upike, ufue nguo, ufanye hivi. Kwa hiyo wanasema oh, mwanamke uliyemzidi kwa hivyo vitu. Lakini nimesema ni watu wanasema, maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mke wake wa mwanzo alikuwa akamzidi kwa vingi. Hiyo ilmu yeye ndo mtume kalelewa na Allah. Lakini mama Khadija alikuwa ni msomi. Wakati watu wa Maka wanasifiwa ni ummiyun, yeye alikuwa ni mtu ambaye sio illiterate, kasoma. Alafu mama Khadija alikuwa ni successful business woman, alikuwa tajiri, mfanya biashara aliyefanikiwa, alikuwa na zake hela, lakini kamtaka mtume. Alafu pia mama Khadija kwa mtume alimzidi umri. Kaolewa mama Khadija ana umri wa miaka 40, mtume ana miaka 25, miaka 15 kampita. Yaani watu wa Swahili wanasema anamzaa dede, lakini alikuwa kaweka record, hakuna mwanamke aliyemanage nyumba yake kwa heshima, utiifu, kumnyenyekea mume kama yeye, akitoa chake mali yake kusaidia gharama panapohitajika gharama kwenye maisha ya mtume wa Allah.